Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amewatoa hofu ya upatikanaji wa maji wananchi wa vijiji 7 vya kata ya Madibira wilaya Mbarali mkoani Mbeya baada ya serikali kutoa shilingi milioni 850 kutekeleza mradi wa maji Mkunywa. Katika ziara yake, Mahundi amekagua tanki la maji lililojengwa kwa shilingi milioni 90 miaka 10 iliyopita, lakini halikuwahi kuingiza wala kutoa maji. Baada ya ukaguzi, amefanya mkutano na wananchi kusikiliza kero zao.
Jina naitwa Anilesi Kayoka, natoka kijiji cha Iheha. Ni kweli Wachalisuka wana shida ya maji, lakini hata wao walitakiwa siku ya leo watusaidie hata sisi wenzao ambao yani tunafukua maji kwenye mto uliokauka muda mrefu. Usiku tunaacha ndoa zetu tunaenda kutafuta maji. Jamani, mtuhurumie serikali kama imefika. Baba, tunakuomba kwa msaada wako, tupo Ihangalalo pale mwishoni, kijijini mwishoni pale. Yaani tunahangaika usiku kucha maji, hatuna bomba hata moja, hatuna. Asante.
Bata Anthony Mwinuka ni mkazi wa Chalisuka. Kwanza kabisa kupewa hii nafasi, nataka nimshukuru kabisa naibu wa maji kutufikia leo katika kijiji chetu cha Chalisuka. Karibu sana. Nataka nielezee kwa kifupi, Chalisuka sisi maji tunapata mtoni. Hata saizi mnaona kina mama ni wachache, wamezidi wanaume. Wanawake wengi ukipita huko utawakuta wamejitwisha ndoo, wanachota maji na mitaa yetu mpaka mlimani kule juu kabisa. Nataka niseme katika wilaya ya Mbarali nimetembea sehemu nyingi, lakini waziri wa maji nataka nikwambie katika kata ya Madibira tunateseka sana. Usinione mimi hapa nina miaka 53, lakini huwa najitwisha ndoo. Ukitaka maji ya kusema wakakuchotea watu na baskeli, maji shilingi 300 ndoo moja ya lita 20. Nataka niombe chonde chonde, niko chini ya miguu yako. Mimi naomba maji, naomba maji. Usinione hivi, naoga kwa wiki mara 3. Nazungumza mbele ya watu, watu wanajua. Asante.
Sesi Zakaria Chungu ni mkazi wa Madibira Chalisuka. Kweli kama na mimi napita nyayo za mwenzangu alivyosema, kwa kweli maji umri huu na miaka 70 hapa nilipo, lakini maji nateseka sana sana. Hata hivi mguu wangu hapa umevimba, nilidondoka kwa ajili ya kutoka mtoni kwenye maji. Kwa kweli ninaomba, kwa sababu mamangu umekuja, kweli kabisa, naomba serikali kuu imefika leo Madibira, na washukuru sana tena sana.
Mkuu wa wilaya Mbarali Ruben Mfunde amesema maeneo mengi ya wilaya Mbarali yana changamoto ya maji.
Maji ni tatizo wilaya yetu ya Mbarali. Kama mnavyoona sehemu ni kame na vyanzo vya maji vingi ya mtiririko vinatoka Makete na Wanging'ombe, na ipo miradi ambayo mimi nimefika hapa mwaka 2016 nimeikuta. Kwa mfano huu wa Luduga Mawindi nadhani ulianza mwaka 2012, kama sio 12 basi ni 2013, na umekuwa na maswali mengi na umedumu kwa muda mrefu, lakini nishukuru kwa kweli kwa fedha ambazo tumezipata mwaka jana na mwaka huu karibu bilioni 5.2 kama alivyoeleza naibu waziri, ni kwamba sasa mradi unaenda kukamilika na wananchi wana furaha. Pamoja na kwamba mradi haujakamilika, lakini unaona nyuso zao zina furaha kwa kuwa wana matumaini sasa ya kuweza kupata huduma ya maji. Lakini nishukuru jana tulikuwa na uzinduzi wa mradi wa kule Ihai ambao unahudumia watu karibu 5,000. Tuna mradi wa Itamboleo ambao unaelekea kukamilika mwezi huu, lakini pia tuna miradi mingine ambayo iko njiani, kwa maana ya kwamba tuna mradi huu wa mji wa Rujewa ambao wa miji 28. Maswali yalikuwa ni mengi kwa sababu pia wananchi walikuwa wanasikia kwenye vyombo vya habari lakini hawaoni mradi ukitekelezwa. Kwa hiyo na ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri ametupa maelekezo mengi ambayo yanahusiana na hii miradi, maelezo ambayo wilaya, jinsi ambazo wizara imejipanga kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii, na hakika imenirahisishia mimi kazi yangu kama mkuu wa wilaya, napoulizwa maswali basi nakuwa na majibu ya kutosha kwa wananchi.
Aidha, meneja wa RUWASA mkoa wa Mbeya Mhandisi Hans Patrick anaeleza miradi inayotekelezwa katika wilaya ya Mbarali.
Wa Mbeya tuna miradi ipatayo 56 na thamani ya miradi hii, tuna miradi ambayo ina thamani ya bilioni 53 katika mkoa mzima wa Mbeya, lakini kwa wilaya hii ya Mbarali tunatekeleza miradi yenye thamani ya bilioni 16, ukiwemo mradi ambao tumetoka kutembelea hivi sasa, ule mradi wa Madibira ambao thamani yake ni milioni 853. Lakini pia kuna mradi wa pili ambao tumetoka kutembelea ambao ni wa Ruduga Mawindi awamu ya pili ambao unatekelezwa na mkandarasi GNMS ambao una thamani ya bilioni 5.2. Kwa hiyo tunatarajia kufikia mwezi Desemba miradi mingi itakuwa imekamilika katika mkoa wa Mbeya na upatikanaji wa huduma utapanda. Tunategemea utoke 74% kuelekea mpaka 80%. Kwa hiyo ifikapo 2025 tunategemea kwamba tutakuwa tumeshafikia 85% na zaidi kama tunavyoelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba ifikapo 2025 basi kwa vijijini tuwe tumefikia 85%. Kwa hiyo sisi tutakuwa tumeshapita asilimia hiyo ifikapo 2025.
Nimetembelea wilaya ya Mbarali leo tarehe 26 mwezi wa 8 2022 kwa lengo la kuona ninafuatilia na kuchochea utekelezaji wa miradi ambayo imechukua muda mrefu na miradi mingine imechelewa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo nimeweza kuanza na kata ya Mahongole. Nimetembelea mradi ambao ni chakavu, unatoa maji lakini si toshelevu, na nimeweza kusomewa taarifa ya kuona jitihada zinazofanywa na wilaya ya Mbarali kupitia meneja wa RUWASA wa wilaya. Nimeridhishwa na kazi ambazo zinaendelea. Lakini vile vile mradi mwingine ambao ni mradi wa mserereko unaenda kujengewa treatment plant, eneo la kutibia maji. Kwa hiyo likishafanyika lile swala la kujenga eneo la kutibu maji, yale malalamiko yaliyokuwa yakiongewa mara kwa mara kwamba maji yanatoka machafu, maji yana vile, basi yanakwenda kuisha. Lakini kwenye eneo hili la mradi huu wa mserereko kwa hapo Sonyanga, nipende tu kutoa wito kwa wananchi wote ambao wanaendelea na shughuli za kibinadamu kwenye eneo lile la chanzo cha maji. Chanzo cha maji ambacho kipo Kongolo Mswiswi kinapeleka maji kwenye ule mradi wa mserereko pale Sonyanga. Wananchi wote ambao wanaendeleza shughuli za ulimaji kwenye eneo lile la chanzo waache mara moja. Tumeshaelekeza kwamba waende umbali gani kutoka ukingo wa maji, watu waendelee na shughuli zao. Hivyo yeyote atakayekutwa anafanya shughuli za kibinadamu kama ilivyo sasa kama kilimo, sheria kali sana tutaruhusu ifanye kazi bila kuangalia usoni, wala hatutamwonea mtu yoyote huruma kwa sababu tumeshaelekeza. Na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sisi sote, wananchi pamoja na sisi viongozi na wataalamu wetu wa wizara. Kwa namna ambavyo tumeshatoa elimu muda mrefu, tunatarajia watu sasa wawe wanaelewa. Na tunafanya hivyo sio kwa kumkomoa mtu yoyote, bali ni kwa faida ya watumia maji wote wa eneo hilo. Lakini baada ya kumalizana na kata ya Mahongole, sasa nikaelekea kata ya Madibira. Pale Madibira, mradi ambao tunautegemea kuufanyia kazi sasa hivi umechukua nao muda mrefu sana kupatiwa fedha. Lakini kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kupitia bajeti yetu tayari fedha milioni 853 zimeelekezwa kwenye mradi ule. Pale kuna tenki ambalo limejengwa miaka 12 iliyopita. Ina maana ni ile miradi ambayo ilikuwa chechefu. Sasa tunakwenda kukwamua ili uweze kuleta tija kwenye jamii ya Madibira ambayo ina vijiji 7. Na tunatarajia vijiji 6 vinakwenda kunufaika na uboreshaji wa lile tenki la maji. Kijiji kimoja tayari kinapata maji kwa 60%, lakini hivi vijiji 5 bado havipati maji ya kutosha. Lakini tunatarajia kwa sababu mradi ni wa miezi 6 pekee, kufikia mwezi wa pili 2023 mradi huo umekamilika, na hivi vijiji 5 ambavyo vilikuwa havipati maji vinakwenda kupata maji safi salama na ya kutosha yakiwa yanatoka bombani vizuri. Lakini vijiji viwili vitakavyobaki na vyenyewe tutaendelea kuvifanyia kazi kuhakikisha eneo lote la Madibira sasa linakwenda kupata maji safi na salama.
Hivyo huo ndio umuhimu wa wizara yangu kuhakikisha kwamba tunaleta kuchocheana, kuleta ufanisi kwenye kazi, tunasimamiana ili kila mmoja kukumbushana wajibu. Kwa hiyo kila mmoja akiweza kukumbushwa, akiweza kutekeleza wajibu wake, tayari huduma ambayo inatarajiwa iwafikie wananchi itakwenda kuwafikia. Lakini vile vile nimefanikiwa kupitia mradi mwingine wa Lubiga Mawindi. Huu ni mradi ambao chanzo chake kiko wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe, na kule pia nilishawahi kufika, chanzo kilishakamilika na maji ni mengi. Tayari katika kata hizi mbili za Lubiga na Mawindi kuna vijiji 6 ambavyo tunatarajia viende kunufaika. Tayari kijiji kimoja cha Kangaga kinapata maji safi salama yakiwa bombani, na mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya hii ya Mbarali alishafurahi na alishashukuru, na wananchi wale kwa kweli walifurahi sana kwa sababu ni kijiji ambacho hakijawahi kuona maji bombani toka tupate uhuru. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaweza kupata mkandarasi ambaye sasa anaendeleza vile vijiji 5 ambavyo vilikuwa bado havijapata maji. Naye huyu tunamtarajia ndani ya muda ambao amesaini mkataba, kwa maana ya kufika mwezi wa 12 mwaka huu 2022, vile vijiji 5 viwe tayari vimeshapatiwa huduma ya maji, na tunatarajia vichotea maji 44 viweze kutawanywa maeneo yote ya vijiji hivi 5. Lengo ni kusogeza huduma ya maji karibu na makazi, kuboresha ustawi wa jamii kupitia kutoa maji safi na salama bombani, ili wakina mama badala ya kuamka saa 9 za usiku na kutumia siku nzima huko kwenye mito, basi tuwasogezee hii huduma na wao waweze kuingia kwenye kuchangia pato la taifa kwa kuboresha shughuli zao za kiuchumi na kuzisimamia vizuri. Na wao kama hapa Mbarali ni wakulima sana wa mpunga, lakini vile vile wana shughuli nyingine mbalimbali za biashara ndogo ndogo. Tunatamani kuona wakina mama nao wanaweza kushiriki kikamilifu, lakini hali kadhalika kutunza familia zao, kuangalia kuanzia baba pamoja na watoto wake. Haya yote ni majukumu ya mama ambaye amekuwa akipoteza muda mwingi sana huko kutafuta maji kwenye mito na maeneo mbalimbali ya vichemchem. Lakini sasa Wizara ya Maji tumesema tunakuja na mageuzi makubwa kabisa. Lazima tuishi falsafa ya Mheshimiwa Rais, kumtua ndoo mama kichwani ni wajibu wetu.
Kukamilika kwa mradi huo kutaondoa miradi kichefuchefu ambayo imejengwa na serikali muda mrefu lakini haitoi maji na kuzua malalamiko kutoka kwa wananchi. Kutoka hapa kijiji cha Mkunywa, kata ya Madibira, wilaya Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.